Una ujumbe gani au taarifa gani au onyo gani kwa mapolisi na wajumbe wa nyumba kumi tunaoishi nao mtaani? Maana hao tunawamudu ni kama vifaranga tu.
Klipu zetu hizi, kwa mfano kama hapa si unaona tunaongea hivi.
Makamu wa rais wa nani bwana Sama? Kaka Sama samani. Yule ni mbwa afu ni kenge afu ni haramu. Hakuna makamu pale ndugu yangu. Endelea bwana samani.
Tuwaweke tuwaongee sasa maharamia. Angalia anavyoongea kwamba sasa hivi msijadili tena msiba, lakini nimefurahi Heche kamjibu vizuri, kapiga nondo kule. Hatuwezi kuacha, hatuwezi kuwa mnye muue watu 10,000 na wengine mwavuruge vuruge mpaka maiti zimeoza, mnazivuruga vuruga, zingine mnazipeleka huku mnazihamisha, alafu eti tutulie tu. Angalieni documentary, angalieni mpaka, angalieni rais wa Kenya kafanywa vibaya na kakiri.
Ngumu, ngumu sana.
Huwezi kukuta mwanaume anasema vile kwamba watu wamemuingizia ndani maafu wanamwambia katika, mwanaume analopoka vile tena handsome boy analopoka vile, ina maana tayari wamemwathiri kisaikolojia. Nchi gani inafanya hivyo? Yaani tangu umeingia utawala wa Mama Samia ndio umekuja kuleta upumbavu huo. Mnaenda kuwaingizia watu machupa kwenye matako huko, unaona hata kuongea hapa tunaona aibu. Sasa waliofanya tendo sijui wanajisikiaje. Mimi tu kuongea kwa kusema kwa kunyosha nani, Tanzania leo imefikia stage inapakwa matope, watu wanaingiziwa mamiti matakoni. Angalia yule binti wa kike, yule binti wa Uganda ametoa nani? Mmeiona ile mfano alivyofungwa kamba. Jifikirie mtu binti kama yule mrembo vile mnyankole mzuri kama yule, wamemla yule. Wamemvua nguo wakamfunga ule mfungo ule, mmeuona? Wamemchukua mikono na miguu wameifunga kwa pamoja, wamemuingizia kwenye bomba, wakaanza kupiga ngoma, unapiga miti. Angalia adhabu, na adhabu zinatolewa kabisa na mkuu wa nchi. Alafu sisi tumekaa hapa, mtu amevaa hijabu anaenda kusali, anaenda kusali nini? Anaenda kusali nini? Na hao Waarabu wanaompa mikono wanampa mikono iliyo michafu.
Mikono iliyojaa damu.
Angalieni, nendeni muangalie documentary ya yule dada wa Kiganda, angalieni ya huyu Mkenya wanavyosema, hawajaacha hata kitu. Wakina Sativa, angalia walivyomfanya Hilda. Hilda wamempiga tochi la macho mpaka macho akatoka kabisa hivi. Nasikia lile tochi, ukipigwa lile tochi ni moja katika adhabu. Yaani ni kwamba mtu tayari umeshaata kufanya hukumiwa. Lakini rais aingilii. Leo angalia, polisi ndio wamekuwa wanaiongoza nchi. Hawaguswi. Nani ameshaona kiongozi yoyote kajitokeza anasema kwamba polisi mwiko kuteka watu? Nani? Hakuna mpaka sasa hivi.
Na ndio maana bwana Sama, na ndio maana TFF imekuja, yani hao jamaa tunadili nao. Yani ni bumper to bumper. Hao maumbo hao polisi hao.
Yaani sasa hivi hakuna amani. Yaani Sama, sasa hivi kusema eti kuna amani, hakuna amani.
Hakuna, ni taharuki everywhere.
Yaani sasa hivi wanachotaka tunataka.
Yaani taharuki ndio, yani taharuki ndio inaweza ikairekebisha hii nchi. Watu hawajui tu. Taharuki ndio inaweza ikarekebisha. Taharuki mnajua zinafanywaje? Mnaona kama vile wanavyofanya Wapalestina. Wapalestina wanaishi kwa taharuki, ndio maana Mwisraeli anashindwa kuteka pale. Anahangaika, lakini mle ndani akanyagi mtu, kwa sababu huwezi kujua nani askari nani raia. Hakuna nchi mbovu kama hivyo, ukiikuta nchi iko hivyo. Kumbukeni kipindi kile Marekani wameamua kuwatoa askari wake Afghanistan. Kwa nini? Kwa sababu wanajeshi wa Kimarekani walilalamika kwenye familia zao. Walisema hatumjui askari ni nani, hatujui raia ni nani. Kwa hiyo nchi hii walianza kukatika, wanakatwa miguu, wanalipuliwa tu mabomu kwa sababu humjui. Unakakuta kazee kanapanda mahindi huko, sijui kanapanda nini huko kwenye shamba, kumbe kana mabomu mgongoni. Mkisogea mkifika kama 10 tu, mmelipuka. Sasa wewe utakaa na nchi ya hivyo? Sasa Tanzania ikiwa hivyo, wewe unadhani nani ataitawala? Tanzania wakishajua watu kutengeneza mabomu ya mkono, watu wakishajua mabomu wayafate hata huko huko kwa Goma huko. Kwa hali tunayoenda, watu wakianza kufuata mabomu Goma huko, unadhani tutaishije? Kama nani serikali itai kurekebisha hiki, watu watayafata mabomu kule Goma, si hapo? Kwani Goma ni mbali? Hapo Kigoma sio mbali. Hapo Somalia sio mbali, watu wanaweza kaenda kununua mzigo wa kutosha.
Mbali na Somalia, hawa wanajeshi tulionao humu saizi, kuna wengine
Sio wanaweza kama tumeshaanza. Tuwape taharuki kabisa, shenzi hawa.
Hawa wanajeshi tu waliomo humu, kuna wanajeshi hawaitaki kabisa hii serikali na wanajua kabisa mabomu tunaweza tukapata, wanaweza kawaambia raia, nendeni sehemu fulani tumeweka mzigo, kwa sababu sasa hivi baada ya Mange Kimambi kusema wanajeshi wa Tanzania walikuwaga hawatembei na silaha, sasa hizi wanapewa, nimesikia sasa hizi wanapewa. Maana ilikuwa ni aibu kulizalilisha jeshi, ina maana tungekuja kupigwa hata na sherisheri kwa mwendo huo. Jeshi ya Tanzania yatawaliwa na sherisheri mkashangaa, au imetawaliwa na Komoro? Kwa sababu kama wewe umeweka mabomu yako umeyaweka Moshi kule, alafu mizinga iko Mwanza, vikiingia visherisheri hivyo 100,000 si vinabeba nchi? Kwa sababu ya upumbavu wa ujinga kabisa. Yaani sisi sasa hivi ni kufanya taharuki, kwa sababu nchi haieleweki. Mkuu wa majeshi wa kisiasa eti amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu hajui hata kushika kisu, bastora hawezi. Hiyo si ni siasa eh? Amiri jeshi mkuu wa wapi ambaye hajui kushika hata bastora? Na sisi tunatii, eti na sisi tunatii. Na nyewe wanajeshi wa Tanzania mnaweka saruti, mtu hataja asoma hataja ruka push up eh? Ni upuuzi wa hali ya juu kabisa. Hata wanajeshi mnasomea vyeo vyenu, hata mjui mnafanya nini. Huwezi kwenda kumpigia saruti mtu ajui hata kutumia kisu, ajui kutumia hata bomu la kurusha. Lakini ili katiba lipo tu, watu eti amiri jeshi mkuu. Hapana, ile ilikuwa ni kampeni tu ya Mwalimu Nyerere kipindi kile walivyokuwa wanataka kumpindua pindua. Sasa hivi imepitwa na wakati ile. Hatuwezi tukawa na amiri jeshi mkuu ajui kushika bastora. Natakiwa hiyo kitu iondoke, lakini nchi imekuwa ya kijingajinga, bunge linasifia tu, kila kitu ni kusifia tu. Akitokea mtu ambaye anaikrashi kidogo anakamatwa, alafu watu wengine wanafurahia eh? Saizi ni kufanya taharuki, ni kufanya taharuki kwa sababu nchi imeshakuwa ya kijinga. Kuna mtu anazurura zurura kwenye vyombo vya habari yenu kutukana wakina Mnyika na kina nani, hakuna hata serikali haikemei. Watu wanaenda kudhalilisha dini huko, serikali haikemei. Sasa ni nani anayewatuma? Hatujui, lakini watu wakiongea wanaambiwa wakorofi. Nani mkorofi? Serikali imeshaamua kuvuruga. Kuna Wakatoliki wangapi Tanzania mpaka mnawadhalilisha vile? Mnawadhalilisha vile. Nchi kama nchi unadhalilisha vile, na unaowadhalilisha wana mchango wa 40% ya nchi nzima. Hebu fikiria, mtu hapa ukimwambia mtu yoyote ambaye anatoka nje ya mji, nje ya Dar es Salaam, wanaokaa mikoani kule, wanatibiwa hospitali za Wakatoliki, wengine wanasoma shule za Wakatoliki. Huyo Mwamposa ana shule ngapi? Ana shule ngapi Mwamposa? Hata chekechea hana.
Tena Mwamposa tunampa habari.
Amejikita
Mwamposa, kanisa lako liko hatarini, tutalichoma. Wewe tulia.
Kajikita kwenye ushirikina, kajikita kwenye ushirikina kwa kutumia Biblia. Yaani mimi yule siku inatolewa CCM, yule anatakiwa avulishwe nguo, mwagiwe maji, aanze kucharazwa viboko. Anazalilisha dini. Yaani wafanya mazingaombwe wote wamekuwa wachungaji. Zamani mimi wakati nasoma hawa kina Mwamposa sio kwa nafanya mazingaombwe. Wote walikuwa wanafanya mazingaombwe.
Usimsahau Joe Devi bwana Dili. Joe Devi naye yupo katika hilo kundi.
Wanakuja pale, wanakuja shuleni wanatufanyia mazingaombwe, unaambiwa sija atamchinja huyu, atafanya fanya hivi. Saizi eti imegeuzwa imekuwa miujiza. Sasa hivi imekuwa miujiza, mazingaombwe imekuwa miujiza, limekuwa kanisa. Waulizeni tuliosoma zamani. Kila juma ngapi inafika tunaambiwa kuna mazingaombwe. Unamuona kabisa mtu anatolewa utumbo. Saizi wamekuwa wachungaji na wanabarikiwa na rais. Eti Mwamposa anaweka mkono kwenye kichwa cha rais. Wewe mchawi unamwekea mkono mchawi mwenzako. Kuna dini hapo? Kuna kitu gani wanachofanya?
Shenzi kabisa.
Yaani angalieni bungeni. Yule mke wa Kikwete. Bunge gani lile? Bunge gani utadhani yuko tuko nani lango la jiji Mikumi? Lile ni bunge. Yaani apishani na wale wa mama wanaocheza taarabu lango la jiji pale Dar es Salaam. Tena anachamba kabisa, haongei hata point. Lakini anarudishwa bungeni kwa nguvu kwa sababu ni mke wa rais, wakati kichwani ni pumba. Hebu fikirieni, nani alimsikiliza juzi na nani alisikiliza hotuba zake za nyuma? Anaongea ngono tu.
Sisi waume zetu tunawaandaa. Unawaandaa, umeambiwa sisi tunataka ukaandae waume wako bungeni.
Taira yule mama ni Taira, Sodoma na Gomora tu yule.
Yaani wanawaza ngono kuliko kuwatendea nani wananchi. Wanawaza ngono. Nchi imeshauzwa na mama ameenda tena kubageni Dubai. Yaani hapa sasa hivi mnakuja kupitiwa watu hapo, mtauzwa. Mnauzwa sasa hizi watu. Kwa sababu wewe sasa hizi hawezi kwenda tena. Mmeona jana Sweden wamepiga bilioni 31 zimepigwa marufuku, hakuna kuwapa wale wauaji. Bilioni 31 hizo hela ndio walikuwa wanalingalinga. Unaona sasa hizi zimezuiliwa. Sasa hizi wanategemea Waarabu, ndio maana wameenda Dubai, mpaka Algeria walimtuma sijui zungu, mpaka yule Uchengerwa sijui alienda sijui Misri. Hebu angalia sasa hizi hela zinatafutwa kwa Waarabu kwa nguvu, kwa sababu wazungu. Nimeshangaa jana eti hii inabidi tucheke kwa mashine, tumeeti mpaka Kosovo. Tena wanaweka kabisa kwenye vyombo vya habari eti Rais Samia akutana na rais wa Kosovo. Kosovo vile vilikuwaga Yugoslavia vya zamani vikabomoka bomoka, eti amekutana na rais. Yaani kisa kwa kuna, jamani sikilizeni, yaani huku Ulaya kuna wengine sio wazungu. Yaani yule alikuwa anasalimiana na rais wa Kosovo, ni omba omba hawa huku nyie, lakini kwa nyie wabongo huko mkiona hivyo mnajua eti kwamba amekutana kwa sababu ni mweupe mzungu. Sio wazungu. Kisia huku kuna mtu anatoka Kosovo, si Romania, sio wazungu.
Na waambie na Sama waambie sio wazungu wote wanaongea Kiingereza. Maana ukikutana na Kiingereza wazungu utajua wote wanaongea Kiingereza.
Yeah. Kosovo kabisa, nimeona kwenye vyombo vya habari eti Mama Samia akutana na rais wa Kosovo, na yenyewe haya makina miradi yao inakuza. Mtuambieni sisi tunaokaa huko kutana. Yaani ni kama vile Rais Samia akutana na Matonya. Yaani kwa Kiswahili cha haraka haraka, Samia akutana na Matonya, kwa sababu Kosovo ni vinchi vile vilivyobomokaga, ilikuwaga Yugoslavia, si Chechnya, si mkiona mpaka saa hizi Tanzania inaenda kuomba msaada Kosovo. Hali ni mbaya, hali ni mbaya jamani, mjiandae saa hizi kununua mkate kwa kwenye kikapu. Sio kabisa tunakoenda, sio Algeria, Misri, Kosovo. Hizo ukiona nchi tunaenda hizo ni nchi ambazo yani tunazizidi hata uchumi. Sasa tunaendea
Inawezekana hawajui, kaka Sama, inawezekana hawajui.
Tunazizidi uchumi. Alafu na lile liwaziri la mambo ya nje eti linashangilia hivi eti kwenye self na lenyewe liwemo eti rais wa Kosovo eti lionekane sura. Huo kaonekane kwa rais wa Kosovo. Ipu zetu hizi kwa mfano kama hapa si unaona tunaongea hivi.
Makamu.